Ni muujiza gani au ni kitu gani Mungu alikufanyia hautakaa usahau ndani ya mwaka huu kuanzia Januari mpaka
Sijaona namna.
Bana, leo tupo katika kipindi kingine ambacho kinaitwa Wakati wa Ushuhuda au Testimony Time. Yaani tushuhudie kidogo. Unajua Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda kushuhudiwa, Mungu anapenda useme yale ambayo amekufanyia. Alafu unajua hayo ambayo unazungumza kuna wakati anaweza kawa faida akamsaidia mtu mwingine. Kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu wamekata tamaa kabisa mpendwa, hata hawajui namna gani wafanye. Wengine hata kanisani hawaendi kabisa, wakiamini kanisani hakuna Mungu. Lakini kwambia kitu kimoja, Mungu yupo. Na lengo la kipindi hiki ni kusogezea shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amewafanyia watu na wao wanathibitisha kwamba ni Mungu kabisa, kwa akili zao wasingeweza. Mungu akubariki Samuel.
Amina ndugu. Barikiwe sana brother Ibra.
Amina. Tukaona kipindi kilichopita, sasa tunakwenda kipindi kingine ambacho ni Testimony Time, muda wa ushuhuda.
Naam. Amin.
Hebu tumshuhudie Mungu, tumpe sifa.
Amen.
Nasema nawezaje kunyamaza?
Naam, hakika.
Yaani si wewe ni Mungu amekufanyia hiki na hiki.
Amina.
Mpendwa mwenyewe na mambo mengi ambayo natamani siku moja na mimi niyaseme. Yaani siwezi kunyamaza, yanafuta ndani ya moyo.
Amen. Amen. Amen.
Hakika wewe Mungu ni mkuu sana.
Amen.
Brother Samuel, kuna swali moja nataka nikuulize, swali moja fupi tu na dogo.
Naam. Naam.
Ni muujiza gani au ni kitu gani Mungu alikufanyia hautakaa usahau ndani ya mwaka huu kuanzia Januari mpaka tumefikia Oktoba?
Amina. Kitu ambacho kweli Mungu amenifanyia kwa mwaka huu na ni hivi karibuni tu, yaani kuna kitu ambacho Mungu alinithibitishia yeye mwenyewe juu ya yale maombi ambayo tunaomba, yani jinsi ambavyo tunajitoa kwake, na kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanafanya vitu lakini anaona kama Mungu anaona au haoni. Na mimi nilikuwa kwenye hali ile, unajua unafanya tu kwa sababu ni wajibu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, unaomba tu lakini hauna ile uhakika kabisa. Lakini siku moja nilikuwa naomba, moja ya kitu ambacho Mungu amenifanyia hivi karibuni, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9. Nilienda mlimani, tangu nipate ujumbe napenda sana kuomba. Wakati nimeomba kule, nimeendelea kuomba maombi mbalimbali. Sasa Mungu katika nilipofika kipindi ambacho nimezama kabisa kwenye maombi, Mungu akanipitisha kwenye kitu fulani ambacho hakika yeye mwenyewe sasa alikuja kunithibitishia juu ya mambo ambayo tunayaomba, tunayawaza, tunafanyaje, kwamba hapo inakuwa yani nilipata mazungumzo na Mungu. Naam. Sasa ilikuwa kwamba wakati naomba vile, yani kwamba Mungu akaanza kunikumbusha mambo mbalimbali ambayo ameshanifanyia huku, akanikumbusha juu ya mkutano fulani ambao ulifanyika hapa kanisa la Mindu, alipokuja ndugu Martin alivyohubiri pale, jinsi ambavyo nilikuja pale na nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuattend ule mkutano, na alikuwepo dada ambaye alikuwa na kipawa, hata akaniambia mambo mbalimbali kwamba nilikuwa namuombea, aliyetambua juu ya kwamba hata nimetokea wapi, uhusiano wangu na Mungu.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa na mkutano, kulikuwa na dada ambaye Mungu amempa neema, sema ana karama ambaye kama amekupambanua.
Naam. Naam. Naam.
Ya, tunaamini katika karama.
Naam.
Kwa sababu baada ya hapo, ina maana baada ya karama ndipo kaenda kuomba.
Naam.
Na baada ya kuomba ndipo ukutana na huo muujiza wako.
Na Mungu. Naam.
Na huo muujiza ukoje, kutuelezea kwa ufupi?
Kwa ufupi manake Mungu alinikumbusha kwamba je, unakumbuka ule mkutano kwamba ulikuwa wewe ndio mara ya kwanza kumuona yule dada, na akakwambia kwamba wewe sijui unampenda Mungu sana, uhusiano wako na Mungu. Akakwambia juu ya mama yako, akakwambia kwamba kuna mdogo wako, tena kwa wadogo zangu wawili. Akasema huyu mmoja ana changamoto hivi, lakini huyu mwingine unamuombea sana, tena kuna mtu unamshuhudia, huyu utamleta. Alafu Mungu akaniambia kwamba kwa kuonyesha hayo yote, maana yule dada alikuwa anijui, lakini kumbe kila tunachokifanya sirini, yeye Mungu anakiona. Akaniambia maneno manne ya kwamba Mungu anaona, anathamini, analipa na kujibu kwa kila tunachokifanya. Yaani Mungu mwenyewe akaniambia. Kwa maana yake akanipa uhakika, kwa sababu napenda kuomba, akanipa uhakika kwamba kwenye maombi yangu yote, yaani kila anachokifanya mimi hapa ninachokifanya sasa hivi, yeye Mungu anaona, afu anathamini, afu analipa, afu anajibu kwa kila tunachokifanya. Kwa hiyo siwezi kukisahau hicho kitu kwa kweli.
Hizo nani nne hizo, kuona, kuthamini, kulipa na kujibu.
Naam. Kuthamini, kulipa na kujibu.
Uliambiwa na kipawa kwamba cha huyo dada, wewe huyo dada alikupambanua kukwambia hivyo au Mungu alikwambia wewe mwenyewe direct?
Hivi ni vitu ambavyo baadaye nilipoenda kuomba Mungu mwenyewe akaniambia.
Aha, ulivyokuwa mlimani ndo ukaipata hiyo.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Pillar of Fire TV, huo ndio ushuhuda ambao uko nao. Anasema hili ni jambo ambalo Mungu amenifanyia, sitaweza kulisahau. Hilo ni kwa Samueli, lakini inawezekana na wewe unaitufuatilia kwa muda wote huu, inawezekana una ushuhuda. Sema ila ushuhuda wangu mdogo, sio mdogo. Huo huo ushuhuda wako tunautaka. Lengo na nia, tupeleke sifa za Mungu juu. Tunahitaji dunia itambue kwamba Mungu sasa wakati huu Kufanya mambo makubwa. Mungu wakati huu anajibu maombi. Wengine wanasema Mungu huchelewa, Mungu, lakini tunahitaji tuwathibitishie watu kwamba Mungu hujibu maombi. Mungu anajibu nini? Maombi. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji wa Pillar of Fire TV. Nilikuwa na swali moja tu la kumuuliza Samueli ambalo ni kuhusu muujiza gani ambao Mungu amemfanyia hataweza kusahau ndani ya mwaka huu. Huenda nawe na muujiza wako mpendwa, uweke hapo kwenye comment chini hapo. Kama upo karibu nitakufuata huko uliko ili na wengine pia waufahamu huo muujiza wako. Mungu akubariki sana.